Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, New York, Marekani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 20 Septemba 2021 ameshiriki mkutano wa Umoja wa Mataifa uliojadili kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba dunia na kusisitiza umuhimu wa kutopuuzia juhudi za kukabiliana na janga hilo. Tuko katika kipindi ambacho wakati tunapambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, bado tunataabika na changamoto kubwa ya sasa ambayo ni ugonjwa wa virusi vya corona Uviko 19 ambayo imeangusha sana hali ya uchumi na kufuta mafanikio iliyokwisha fikiwa katika miongo kadhaa ya kujenga jamii zetu, amesema Mheshimiwa Rais Samia. Mheshimiwa Rais Samia amesisitiza pia kuwa ingawa watu wengi wanachukulia kirahisi kupanda kwa hali ya joto kama moja ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, bado hali ni ya kusikitisha kwa nchi kama Tanzania, kwani hali hiyo husababisha ukame ambao ni athari mbaya kwa sekta zinazotegemea mali asili kama vile kilimo, uvuvi na misitu ambayo zinachangia asilimia 30 ya pato la taifa na kuathiri takriban asilimia 60 ya wananchi. Mkutano huo ambao ni mfululizo wa mikutano ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 26 wa athari za mabadiliko ya tabia nchi COP26 utakaofanyika Glasgow, Uskochi mnamo mwezi Novemba 2021 umejadili hatua za upatikanaji fedha kwa ajili ya kugharamia ustahimilivu na upunguzaji wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Washiriki katika mkutano huo pia wamejadili umuhimu wa kutilia mkazo hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba dunia kwa kuwa athari zake za uharibifu wa mazingira hupunguza kasi ya nchi katika ukuaji kiuchumi na hata kuhatarisha usalama wa nchi. Mkutano huo ni moja ya mikutano mahsusi inayofanyika katika kilele cha mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa ambao kauli mbiu yake ni kujenga ustahimilivu kupitia matumaini, kuondokana na Uviko 19, kufanyia kazi mahitaji ya ulimwengu, kuheshimu haki za watu na kuboresha Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia pia amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani na Makamu wa Rais wa Sudan Kusini Mheshimiwa Rebecca Nyandeng Garich. Viongozi hao wamezungumza kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na mataifa hayo. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza kufanyika haraka kwa mikutano ya tume za kudumu za ushirikiano baina ya mataifa hayo ili kuangalia namna ya kuboresha zaidi mahusiano. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amefanya mazungumzo na Mheshimiwa Filippo Grandi, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na shirika hilo, hususan katika kusaidia wakimbizi walioko nchini Tanzania. Mheshimiwa Filippo Grandi ameshukuru Tanzania kwa kuendelea kubeba mzigo mkubwa wa wakimbizi kwa takribani miongo 6 sasa, ambapo pia amependekeza uwepo na mkutano katika ngazi ya wataalamu baina ya UNHCR, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Wizara ya Mambo ya Nje ili kuondoa changamoto katika kuwahudumia wakimbizi. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza kikao hicho kifanyike mara moja ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji. Imetolewa na Jafar Yanio, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.